Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mambo vipi?
Salama.
Tuambie yale ambayo yapo hapa katika banda la PMBet ndani ya Sabasaba, vitu gani ambavyo vipo hapa, kama mtu ajui akifika anakuja kukutana navyo.
Asante. Tupo ndani ya PMBet, tuna promotion mbalimbali na pia tuna zawadi mbalimbali. PMBet ni kampuni ambayo inahusika na michezo ya kubashiri na tuna michezo upande mbili. Tuna upande wa kasino na tuna upande wa michezo, ina maana upande wa mipira ambao ni sports. Kwa upande wa sports tuna promotion ambao unaweza ukajishindia zaidi ya gari aina ya Toyota IST pamoja na pesa taslim. Katika promotion hii, jinsi ya kushiriki ili uweze kubashiri au kushiriki katika promotion hii, unatakiwa ujisajili na PMBet, na baada ya kujisajili na PMBet utaweza kushiriki. Jinsi ya kushiriki ili uweze kujishindia zawadi kama hizi, unacheza mikeka yako ambao unacheza kila siku ukiwa kama mshindi wetu, zile mikeka ambazo zimeshinda zinaingizwa katika promotion hiyo, ambayo mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa 100 anapokea zawadi kila wiki, lakini gari ni baada ya wiki 5. Hii promotion ni ndani ya wiki 5 ndo tunaingia katika promotion kubwa kushinda gari. Ukiwa kama mshindi wa kwanza katika promotion hii ya Royal Sport utajishindia gari baada ya wiki 5. Wale washindi wa namba 1 mpaka nafasi ya 30 wanaingizwa katika draw kubwa. Ile ndio draw kubwa ya kushinda gari. Na ukiwa kama mshindi wa kwanza ndani ya wiki utapokea shilingi 500,000, na mshindi wa mwisho ambaye ni mshindi wa namba 100 atapokea kiasi cha shilingi 1,200 kulingana na point zake. Kwa upande wa kasino tuna Royal Win Plus. Royal Win Plus ni promotion pia ambayo mshiriki anaweza kashiriki na kajishindia zawadi aina ya Toyota Harrier pamoja na pesa taslim, ambayo mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa 5 anapokea kiasi cha shilingi 200,000. Hii pesa ni kila siku mshindi anapokea, kila siku saa 4 unapokea zawadi yako kwenye akaunti yako. Lakini pia mshindi wa 6 mpaka mshindi wa 25 anapokea kiasi cha shilingi 100,000, ni kila siku asubuhi. Lakini katika kujishindia gari pia inategemea na siku ikitokea mshindi wa gari basi siku hiyo kutakuwa na mshindi wa pesa. Lakini jinsi ya kushiriki, cheza mchezo wa slot casino kwa dau la shilingi 500 tu, utajiingiza katika dau hilo na kujishindia gari. PMBet ipo vizuri na pia ina promotion nyingi nyingi na ofa mbalimbali. Ukijisajili mteja na kuweka shilingi 10,000 kwa mara ya kwanza, unazawadiwa free spin 100 ya kucheza mchezo Chance Machine 5.
Spin 100.
Ndiyo, lakini mbali na hiyo, upande wa kasino tuna cashback bonus ambayo na yenyewe inatolewa kila siku saa 5. Mteja inategemeana na kiasi ambacho umepoteza, ambacho unaweza ukajishindia mpaka kiasi cha 10%, unaweza kujipatia 10% kulingana na kile kiasi ambacho umepoteza. Mbali na hiyo, upande wa michezo tuna free bet bonus, tuna cancel bet, tuna cash out ambayo hizo zote ni ofa ambayo mteja anajipatia ndani ya PMBet. Kwa hiyo karibuni jamani ndani ya PMBet, jishindie zawadi mbalimbali na ofa mbalimbali ambazo tunazo. Karibuni PMBet.
Baada ya kusikia maelezo kutoka kwa dada yetu ambaye ametupa maelezo juu ya jinsi ya kucheza promotion zake za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo magari unajishindia kila siku, lakini pia kuna Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Sasa tuende katika upande wa kupata elimu juu ya ubashiri kupitia PMBet, ambapo ninaye hapa Madam Joyce, yeye anakuja kufafanua vizuri zaidi.
Asante. Kikubwa katika michezo ya kubashiri, kikubwa ambacho tunashauri jamii wabeti kwa kiasi. Nikimaanisha nini? Kwamba michezo ya kubashiri ni michezo au ni burudani kama ambavyo zilivyo burudani nyingine. Sawa. Kwa hiyo kila kitu kifanyike kwa kiasi. Wasiache kufanya kazi, wasiache kufanya vitu vingine ambavyo vinaleta maendeleo katika jamii, wakajikita zaidi kwenye michezo ya kubashiri. Kwa hiyo tunawaomba wabeti kwa kiasi. Beti kwa kiasi, fanya na mambo yako. Lakini pia tunashauri sana na tunawaomba wazazi katika kuwalinda watoto dhidi ya hii michezo ya kibashiri, kwa sababu michezo ya kubashiri haruhusiwi kucheza mtu ambaye yupo chini ya miaka 18. Hivyo tungependa jamii na wazazi na walezi tusaidiane katika kuwalinda hawa watoto ili wasiweze kujiingiza katika michezo ya kubashiri.
Asante sana.
Asante.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia Madam Joyce naye pia akitupa ile elimu kwamba jamii tuwalinde vijana wadogo wasiweze kuingia katika ubashiri, kwa sababu ni michezo ambayo inachezwa chini ya umri wa miaka 18 huruhusiwi kucheza. Lakini pia ametoa tahadhari ya jinsi ya kubashiri kwa kiasi, usibweteke sana ukaweza kutumia Kipato chako zaidi ya hapo, lakini bashiri kwa kiasi ili uweze pia kuendana na ile falsafa ya ufanyaji wa kazi zingine. Mimi naitwa Juma Idi Bange la nyuma kamera, director Nyoni. Mpaka time nyingine, bye bye.